Kwa siku nzuri inabidi utabasamu, lakini kwa siku mbaya vumilia, na kwa kila siku yapaswa kuwa na imani. Karibu tuzungumze michezo kama ilivyokuwa kauli yetu mbiu ya Mpenja TV. Ukiona kipaza sauti cha Mpenja TV basi jua kwamba siku zote tunazungumza michezo. Na leo tupo mtaani kutaka kukusanya maoni ya mashabiki wa Simba na Yanga baada ya makundi kupangwa. Wao na maoni gani? Vipi wanaweza katoboa kuelekea hatua inayofuata ya robo fainali au kuna mkwamo ambao unaweza ukatokea? Kabla sijazungumza nao hapa, basi nikukumbushe tu kwamba unaweza ukapata maji yako ya GSM na ukanywa ukapata msisimko ambao ni murua kweli kweli. Na bosi amesema kwamba tukate kiu. Bosi amesema wewe ni nani ambao unaweza ukapinga bwana. Na haya maji ni yana ubora zaidi ya ubora wenyewe. Na ukinywa maji yako unaweza ukapata Jiboost energy drink hii kutoka pale pale GSM, ukanywa na ukajihisi mwenye mwili ukapata msisimko wa ajabu kweli kweli. Unayenisikiliza hivi sasa na unayetazama, mimi ni BM Betha Mlimilo Sports Lady, na nyuma ya kamera anayekupa picha ngavu ni Muyaudi Poison Kani. Basi karibu tuzungumze na mashabiki wa michezo na naanza na mashabiki wa Simba. Nimefika hapa kwenye kijiwe nimekuta wapo wengi kweli kweli, lakini wa Simba kama wana kimuhemuhe hivi, sijui kama wanaiona fainali, sijajua. Habari yako?
Salama kabisa.
Mzima?
Mi mzima.
Naona una bashasha kweli kweli.
Kabisa kabisa na bashasha.
Unaiamini timu yako?
Mi naiamini kabisa timu yangu Simba. Naiamini kabisa vizuri, ina perform vizuri na itatoboa.
Itatoboa. Bwana, makundi yamepangwa Jumatatu na natumaini kwamba ulifuatilia hayo makundi. Baada ya kuona kundi lako lipo, timu yako ipo kwenye kundi A na baadhi ya timu kutoka Angola, Tunisia na Tanzania yenyewe, Simba nyinyi, ulijisikiaje?
Kwangu mimi nilijisikia kabisa furaha na nina matumaini kabisa na timu yangu tunatoboa kabisa vizuri. Lakini kwa upande wa wenzetu pale ndo bado kuna nawatia mashaka kutokana na kundi lao kama wao.
Mashaka gani tena?
Kwa sababu kundi waliopanga nao ni gumu kweli kweli, nataka wakaze kabisa yani.
Turudi kwanza kwenye kundi lako. Yaani unaliona kwamba mnaweza mkatoboa kuelekea katika hatua inayofuata?
Yaani kwa upande wangu wa Simba Sport Club sina mashaka kabisa na imani na timu yangu na naikubali kabisa, yani wanatoboa kabisa yani.
Robo finali.
Yaani hata nusu finali wanafika kabisa, yani sina mashaka nao.
Timu gani ambayo inakuogopesha kwenye kundi lenu?
Pale sisi kwa upande wa Simba, yani pale sina mashaka, yani hakuna timu ya kuniogopesha.
Na ikumbuka kwamba kuna timu Bravos ya Angola ilimtoa Coastal Union nje ndani. Sasa na Coastal Union mlitoka nao sare. Uone kwamba ni timu ngumu.
Kwa upande wa Simba, Simba waga wakienda nje wanajitahidi sana, yani waga yani wakienda nje wanajitahidi sana, lakini hawezi wakashindwa ile timu ambayo imemtoa Coastal. Kwa upande wa Simba yani lazima watahakikisha wanafanya tu vizuri. Hawezi wakashindwa na timu hiyo. Nje lazima wakaze.
Lazima wakaze.
Lazima wakaze kabisa tuna.
Robo finali ile.
Yani lazima wakaze kabisa.
Sawa, kwa wapinzani wako, watani wako wa jadi wamepangiwa na wenyewe kundi A ya ligi ya mabingwa barani Afrika, wapo TP Mazembe, Al Hilali na MC Alger. Unaionaje? Unaona watani wanaweza katoboa?
Hapo kwa mtani kweli hapo. Yani atakuwa kazi kabisa, lakini hapo ana kazi ngumu sana yani.
Kazi ngumu kivipi?
Yani kwanza kwa kundi ambao amepanga nao, yani ni watu wazito. Sema na yeye japokuwa anatakiwa yani ajitafakari sana kazi yani. Asipokuwa makini hapo atoboi.
Atoboi. Asipokuwa makini atoboi.
Asipokuwa makini atoboi.
Anaishia makundi.
Anaishia makundi.
Wewe ukikaa vizuri hata fainali unafika.
Mimi nikaa vizuri, mimi nafika kabisa yani. Nachukua kabisa kombe lenyewe.
Kombe mnachukua.
Tunachukua kabisa Simba kabisa tunachukua.
Mpo vizuri inaonekana.
Tuko vizuri na bado tunaongeza hata nani na Mpanzu nakuja hapo. Tuko vizuri kabisa.
Hii umegusia kwa Elie Mpanzu. Ulivyosikia usajili wa Elie Mpanzu ulijisikiaje kama shabiki wa Simba?
Yaani kama mshabiki wa Simba kindakindai kweli kabisa nilifurahia vizuri. Yaani sina mashaka kabisa na mchezaji huyo. Atakuja kaonyesha kabisa, yani ataonyesha kiwango kabisa, yani vizuri kabisa.
Una imani naye?
Nina imani naye, yani sina mashaka naye kabisa yani.
Nikushukuru sana.
Asante.
Karibu Mpenja TV.
Asante japo kwa sijajitambulisha hata majina yangu.
Ajitambulishe.
Kwa majina naitwa Portfela Asheli Ntebwa. Natokea Kigoma jamani. Tui support Simba Sport Club.
Sio mashujaa.
Sio.
Nikushukuru. Habari yako?
Salama kwema?
Kwema. Upo vizuri?
Niko vizuri kabisa.
Zaidi ya jana.
Zaidi ya jana na bado naendelea kutikisa. Na mimi ni shabiki kindakindaki wa Simba Sports Club.
Shabiki wa timu gani?
Simba mnyama.
Simba mnyama anayeunguruma, mfalme wa nyika.
Unajiamini sana.
Sana sana.
Makundi umeyaona na mmepangwa na timu ambazo wengi wamesema kwamba sio za kutisha sana na mnaweza mkafika mbali zaidi. Wewe kama shabiki wa Simba unaona kwamba mnaweza mkavuka hatua inayofuata ya robo final
Mimi kama shabiki wa Simba siwezi nikaidharau moja kwa moja ile timu kwa sababu cha kwanza hizi ile timu ni timu ambazo hazijulikani, lakini hatuwezi tukajua kwamba zimejipangaje. Unajua tunapofika kwenye hatua hizo za makundi, kila timu inakuwa inabadilika kivyake kulingana na kombe lenyewe kama tunavyozungumza, yani mashindano yenyewe yalivyo makubwa. Kwa mimi kama mimi timu yangu ya Simba Sports Club naiona kabisa ikiongoza lile kundi.
ikiongoza?
Ikiongoza lile kundi tena kwa pointi nyingi kabisa. Kwa hiyo simdharau mpinzani wangu, lakini kwa kulingana na ubora wangu na timu yangu jinsi ilivyo, lile kundi natoboa na nafika mbali.
Kwenye kundi kuna timu inaitwa Bravos ya Angola ilicheza na Coastal Union kwenye hatua za awali na ikamtoa. Uoni kwamba ni timu tishio kwenye kundi lenu?
Kusema ukweli mimi hiyo timu ya Bravos nikiitazama ni timu ambayo ni ndogo sana kwa Simba. Na siku zote wanasema mpira ni mchezo wa makosa, pale unapokosea mwenzio anakuadhibu, lakini sio kwa Simba. Umeelewa? Pamoja na kusuluhu mimi na Coastal Union, lakini Simba ikifika kwenye kitu inaitwa CAF Champions, labda mashindano ya CAF, Simba anakuwa ni mnyama kabisa anayetisha.
Mnyama anayetisha.
Kwa mimi sioni kwamba kuna timu ambayo inaweza kanisumbua.
Kwa hiyo kwa ulivyosema kwamba mnaweza mkaongoza kundi, kwa hiyo moja kwa moja una uhakika mnaweza mkavuka hatua, mkafika hatua ya robo finali.
Uhakika kabisa, mapema mno. Mapema mno tutakuwa tupo robo finali.
Mpira
Ni kweli, lakini Simba unayozungumzia hapa sio Simba ya masiala masiala. Ndio.
Simba ya moto.
Simba ya moto kweli kweli.
Bwana, ukizungumzia Simba lazima uchombeze na Yanga. Yanga kundi lake umelifuatilia, wana TP Mazembe, Al Ahly, Al Hilal na MC Alger kutoka Algeria. Umeonaje kundi la watano wanaweza katoboa kweli?
Kwa upande wa watani zangu, kama wataenda na morali ya kwamba wao ni mabingwa siku zote, basi watarudi mapema mno. Lakini kama wataenda kiushindani kuzitazama zile timu kwamba zimejipangaje, kwa sababu timu ikienda Champions League ina maana nayo imejizatiti na imejipanga. Kama yeye ataenda kwa kwamba mimi ndio Young Africans kwa sababu na nilimfunga mtani sijui na hivi na hivi, atarudi mapema. Ila kama atajipanga, naiona hata Yanga pia ikitoboa.
Toboa robo finali.
Ikitoboa robo finali kama itajipanga.
Kwa nini kama
Kwa sababu timu inaenda kucheza nazo sio timu za mchezo mchezo. Pamoja na kwamba yeye kidogo ana pointi kubwa, yupo kwenye group A, kwenye kundi B pale, kundi A, lakini kuna timu ambazo zinatoka chini ambazo zina motisha wa kufanya vitu vikubwa.
kundi A?
Ndio.
Kwa hiyo wewe kwa Simba ni moja kwa moja robo finali, ila kwa Yanga kuna uwalakini fulani kama
Kweli hapa mimi kuna walakini kwa sababu timu wanazocheza nazo ni sio timu za mchezo. Kwa ni kali kweli kweli.
ni kali.
Na vijana saizi wanajituma, pamoja na ukiangalia watani zangu, kinachonifanya kwamba kidogo niwatilie mashaka kulingana na performance yao wanayoonyesha msimu imeshuka kidogo.
Imeshuka eh? Imeshuka.
Wameshuka sana. Na wachezaji walivyo nao wale wazee wazee, sidhani kwamba wanaweza wakakimbizana na vijana.
Wameshuka Yanga kiwango
Wameshuka kiwango kweli kweli, na wasipojitathmini wanaweza wakashika mkia kwenye ile group.
kwenye ile kundi.
Wanaweza wakashika mkia.
Yaani wasishinde hata mechi moja au waka
Kunaweza kukashinda hata kusuluhu. Napo hata ukisuluhu si unapata pointi. Kwa hiyo anaweza akasuluhu mechi mbili tatu atapata pointi, lakini asipojizatiti anaweza akashika mkia.
Du. Inaonekana Yanga ameshuka kweli kiwango.
Wameshuka kiwango. Wewe si unaona goli wanazopewa tu humo mtaani. Huko huko goli halijaingia mara nini wanadhulumu watoto. Sasa ile sio ligi ya Tanzania. Kwa kiujumla wajipange.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Sasa tarehe 19 ndio tutajua kwamba Yanga wana wachezaji wazee au wameshuka kiwango na Simba wana wachezaji vijana. Tarehe 19.
Tarehe 19 kiujumla huwezi ukaongea moja kwa moja kwa sababu hizi timu za hizi mechi za Simba na Yanga zina mambo mengi sana. Na kiujumla lakini Simba ninavyoiona na Yanga yake jinsi inavyoonekana, Kama tutaenda kucheza mpira ambao marefali watakuwa watachezesha sawa, basi kuna ushindani mkubwa sana utaofanyika. Wasijiaminishe moja kwa moja kwamba kwa sababu watamfunga yule Simba aliyemfunga goli 5 ndio watakuja kukutana naye. Ni kitu ambacho hakiwezekani.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Salama.
Nimekuona hapo umepozi, upo kwenye kijiwe, unazungumza sana ndugu yangu.
Hamna, mimi wa kawaida tu, mimi nazungumza kilichokuwa uhalisia tu.
Unazungumza ukweli.
Ukweli uliokuwepo.
Shabiki wa timu gani?
Mimi da Yanga Africa Sports Club.
Yanga.
Yeah.
Ah, unajiamini sana.
Lazima. Sinajua timu yangu iko vizuri.
Kipi kinakupa kiburi?
Kiburi changu naangalia muunganiko wa wachezaji na timu yangu ilivyo. Kwa sababu pale mpaka beki anafunga uhakika.
Ah, mpaka beki.
Koplo baka yani.
Ah, sawa.
Kwenye ligi la magoli matatu wafikiri masiara hayo.
Mawili bwana.
Ndio hivyo sasa, ongezee mwenyewe.
Sawa, Jumatatu yalipangwa makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika na mkajua kwamba mpo kwenye kundi A na timu ambazo mnacheza nazo mkazifahamu. Wengi wameonyesha kwamba kuwa kundi ni jepesi, halina kitishio. Wewe kama shabiki wa Yanga binafsi unaona kwamba kwa kundi lile mnaweza mkatoboa?
Kwanza kutoboa sisi ni uhakika kwa sababu Yanga iko vizuri, iko kwenye muunganiko muda mrefu, wachezaji wana experience wengi, sio wa kubahatisha. Umeelewa eh? Kwa hiyo na kundi sio kwamba jepesi vile wanavyofikiria. Baada ya kupangwa kundi, sawa, na kuangalia uwezo wa Yanga, wanaoongea kwamba kundi jepesi baada ya kuona Yanga wanaweza, kwa sababu hata ile kundi lenyewe wanafikiria kwamba kitendo cha kupangwa na Yanga basi wanaona da tumeingia kwenye mziki mzito.
Yaani zile timu nyingine.
TP Mazembe sijui nani hao si hao, yani wote wanafikiria da kwamba sasa pale tumeingia kwenye kisiki cha mpingo.
Na ikumbuke tu kwamba TP Mazembe ana kisasi na nyie, Al Hilal ana Yanga wana kisasi naye.
Na ndo maana
Yaani kwa hiyo ile kundi kwa kifupi lina visasi.
lina wengi yani, sio masiara.
Lina wengi.
Kwa hiyo ile wengi lao sisi ndo tunataka tuwapige kweli, kwa sababu sio akifunguka unavyojua Yanga. Ukifunguka ukipiga bato tu bato umeumia. Kwa sababu watu wanajua spidi wanazo, uwezo wanao wa kufikiri na akili.
Watu wanasema mna wazee kwenye timu, sasa spidi gani mnayo bwana? Watu wanasema eti timu yenu ina wazee.
Wazee wanaojua ni wao. Ila sisi, usijua wale wengine tu wenzetu vijiwe nongwa kosi la kuongea. Lakini sisi tunajua kwamba hakuna mzee.
Kuna mzee
Hakuna mzee kwa sababu chama unaomjua yule pale, maka unaangalia tu chama ndo mzee mzee. Pale hamna mzee. Pale ni mpira na watu wanajua soka kwa sababu mpira hautaki nguvu.
bila wahitaji.
Mpira hautaki nguvu, mpira akili na uwezo, tekniki tu. Kwa hiyo Yanga wana uwezo na ni wazoefu. Sasa utamzungumzia nani pale mzee ambaye hasiokuwa na akili pale?
Kwa hiyo uhakika robo finali ya ligi ya mabingwa
Sisi yani Yanga sisi tunafikiria sasa hivi sio robo. Yani sisi tunafikiria kwamba finali tunafikaje kwa sababu ndo tunachokifikiria yani.
finali.
Yeah.
Na linawezekana.
Lakini sio robo. Linawezekana, kwani kuna nani tena kule mbele?
Kuna Al Ahly, kuna Mamelodi.
Sasa kama Mamelodi nadhani msimu uliopita nyinyi wenyewe mmeona, hata yeye mwenyewe mwandishi umeona kabisa. Usio bwana, Aziz Ki namkumbuka mzee wa. Kwa hiyo mwisho wa siku manake yani Mamelodi wenyewe kwanza hata sasa hivi yani walivyopangwa kuwa kutokuwa na Yanga wenyewe wamefurahi. Kwa hiyo sisi tuangalie huko. Kwa hiyo kweli hapa sisi tukipenya tumake tunaangalia finali.
Kwa watani zako umeona pia kundi kombe la shirikisho. Unaona pia wakivuka?
Kule kwa sababu wao wenyewe kama unavyokumbuka mwenyewe ile kombe limeitwa la washindwa. Sasa kule maana wao wenyewe wanakutana wote. Kwa hiyo siwezi kuwakadiria. Wao wenyewe wapambane na hali yao tu.
Uione hata ikivuka
Bana, maana kwa kweli naangalia pagumu kidogo.
pagumu.
Ila sema tu kwa sababu mpira unabadilika kwa upande wao. Siwezi jua. Make kumsemea sana hapana, ila mimi naangalia mziki wanao, ila wao wenyewe wachukua kama jepesi lakini sio jepesi vile.
Nikushukuru sana.
Wajipange. Asante.
Wanakuita nani?
Salum Shabani Kiemba Ndewa.
Nikushukuru sana.
Asante sana.